Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na wachimbaji na wadau wa madini jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa kisekta wenye lengo la kuimarisha sekta ya madini nchini.
Wakati mwingine tunaibiwa sio kwa sababu mikataba ni mibovu, bali kwa sababu tunashindwa kusimamia utekelezaji wa vipengele vya mikataba na sheria na kanuni zilizopo. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa Wizara ya Madini pamoja na mamlaka nyingine za usimamizi kuhakikisha zinasimamia vizuri vipengele vya mikataba na sheria zilizopo.
Aidha, alitoa agizo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Tatizo hata TRA hawajachangamka. Wanataka walipa kodi mpaka wawafuate nyumbani kwako. Ninakwambia Kamishna General wa TRA, waambie watu wako wachangamke, wanakusabotage. They are not aggressive katika collect revenue. Kuna nafasi nyingi ambazo wanaweza kuzitumia wakapata revenue. Lakini hata ninyi wakuu wa mikoa, kama una watu 500 mabloka wako kwenye mkoa wako, umeshindwa kitu gani kuwachukua na kuwapeleka TRA, Wizara ya Fedha kulipa? Mimi nazungumza kwa uwazi kabisa. Ninyi ni wateule wangu, lakini na ninyi mnatakiwa kuwa aggressive. Umeshindwa kitu gani? Huyo baba ana complain mpaka anakuja hapa kwa complain kwangu. Mna mkuu wa wilaya yupo, analipwa mshahara, gari anapeperusha bendera kila saa. Kuna mkuu wa mkoa yupo. Simwambie mtu wa wizara anayehusika, bana, kuna watu hapa TRA ndio collect revenue. Akikataa, si ndio unaniandikia mimi, nimekuandikia barua, amekataa kuja kuchukua revenue. Utaona kama ataendelea kukaa hapo. Sasa mimi si ni refa. Na refa ni kadi ya njano na nyekundu. Ya njano ni kuhamishwa wizara nyingine. Nyekundu ni nje kabisa, unakwenda unamtazama mwingine. Ndio ukweli, tusifichane.
Rais Magufuli alizungumzia pia maeneo ya uchimbaji yasiyoendelezwa.
Kwa sababu amekuwa na tabia katika nchi hii, watu wanachukua maeneo mengi ya uchimbaji, hawayafanyii kazi, wanaanza kusubiri sasa kutafuta wawekezaji waje kule, wakati kuna wawekezaji wananchi wa pale hawapewi hilo eneo. Sasa kwa maeneo ambayo yako idle hayajaendelezwa, mimi najua ni waziri, hiyo tume wewe utajua, utaipa instruction wewe mwenyewe. Tafuteni yale ambayo yameshindwa kuendelezwa, ni mara 10 muwape wananchi wetu, na mkizungumza nao, na nina uhakika kwa spirit hii wataanza kulipa kodi. Unapompa mtu ambaye anawekeza pale, utatengeneza ajira, mama lishe watauza vyakula pale, na wao watapata hela za kuishi, kuliko kumpa mwekezaji mmoja mkubwa halafu eneo haliwekezi. Na mengine maeneo haya yanamilikiwa na wafanyakazi wa Wizara ya Madini. Unakuta na maeneo karibu 10 hana mtaji wa kuyaendeleza, anabaki kuyashikilia tu, alafu anawanyima nafasi watu wengine. Waziri uwe mkali, naibu waziri uwe mkali, katibu mkuu uwe mkali. Ninajua umeanza anza kufukuza fukuza kidogo, hilo nakupongeza. Wanalalamika lalamika, na unapolalamikiwa lalamikiwa kwa kufukuza, mimi najua you are in the best direction. Usijali sura ya mtu. Utakapokwenda kaburini utaenda peke yako, hakuna atakaye kusindikiza.
Kwa upande wake, Waziri wa Madini Doto Biteko amesema tayari mkakati unaandaliwa wa kupitia kanuni za masoko ya madini.
Mheshimiwa Rais, nafurahi kukujulisha kwamba hivi ninavyoongea tunayo timu ya wataalamu wa sheria tumewafungia pale VETA Dodoma, kutoka BOT, kutoka Wizara ya Madini, kutoka Wizara ya Fedha, kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, pamoja na ofisi yako Mheshimiwa Rais. Wanatuandalia kanuni za masoko haya. Masoko haya ili yaweze kufanya kazi lazima yatawaliwe na sheria. Kama hakuna sheria ya kuyatawala, mtu atakuwa na hiari ya kupeleka au Peleka. Mheshimiwa Rais, tunakuja na utaratibu ambao utamwezesha kila mtu kulazimika kutrade madini kwenye channel inayojulikana. Na hili jambo, Mheshimiwa Rais, tunaomba tupewe muda kidogo tunalikamilisha.
Kuhusiana na suala zima la uaminifu, Waziri Biteko akazungumza.
Hakuna dawa ya uaminifu. Dawa ya uaminifu ni mapenzi kwa nchi yako. Unaweza ukabadilisha sheria. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, sheria haiondoi wizi. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, polisi hawezi kuondoa wizi. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, hata kama ungefanya kila jambo, huwezi kuondoa. Jambo la kwanza, tuipende nchi yetu.
Wachimbaji na wafanyabiashara wa madini kupitia rais wao John Mbina wakatoa ombi kwa Rais Magufuli.
Kwenye masoko hapa, kwenye hili masoko ndio kubwa zaidi. Tanzania kwa sasa hakuna masoko yaliyo rasmi, na hili ni lazima tuwe wa kweli. Masoko yaliyopo nchini karibu yote sio rasmi, ikiwemo pia kukosekana kwa bei sahihi na elekezi inayochangia ukwepaji wa kodi na kupotea kwa mapato ya serikali pamoja na ukwepaji pamoja na uingizwaji wa fedha isiyo rasmi. Mheshimiwa Rais, sasa hivi fedha inayonunua madini ya Tanzania inapoingia na inapotoka haijulikani, na hapo ndo kuna tatizo. Inaingia, lakini je, kutoka inatokaje? Ndio kunasababisha utoroshaji wa madini. Kwa hiyo kwenye engo hii tukiangalia sana, tunaweza tukasaidia sana hii sekta.